Mtazamaji wa Mmaka TV, asante sana kwa kuendelea kulike posti zetu, kukomenti, kushare na kusubscribe. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunakusihi basi ufanye hivyo, na ukisha subscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kikengele pale juu ili kuwa kwenye familia yetu na kujihakikishia moja kwa moja kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia, huku sisi ukituacha na faida ya kupata nguvu na hali ya kukupa wewe mpenzi mtazamaji mambo mengi matamu kila wakati, kila muda, kila wasaa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto amesema tayari wameijibu barua ya Yanga na hawana mamlaka ya kuwazuia kwenda mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS, lakini kama wataenda huko kwa kipindi hichi ambacho hawajasema kuwa swala hilo limeamliwa vipi, itakuwa ni kitu cha kuchekesha. Amesisitiza kuwa maamuzi ya mwisho ya bodi ya ligi bado hayajatolewa, akiamini kuwa suluhu inaweza kupatikana kupitia vikao vya ndani. Ameeleza kuwa busara na hekima zinapaswa kutumika ili kila upande iridhike badala ya kupeleka suala hilo nje ya nchi. Namnukuu hapa, amesema kuwa jambo hili lazima hekima na busara itumike. Sheria na kanuni zipo kweli, lakini lazima pia utumie hekima na busara. Huyo asiyetaka kutumia hekima wala busara, kusema kweli, huyo hayupo upande wetu kutatua hilo tatizo. Nia yake ni kutengeneza tatizo jipya ambalo haitokuwa na maana yoyote. Hata ukiombea timu moja kushushwa daraja unapata faida gani? Alimaliza kwa kuuliza Steven Mnguto. Mtazamaji wa Mmaka TV, bado mimi nakusisitiza kulike, kukomenti, kushare post zetu pamoja na kusubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, unapo subscribe basi hakikisha unabonyeza alama ya kikengele, kwani ukibonyeza alama ya kikengele unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia.